Karibu moja kwa moja, funguka. Karibu sana.
Asante sana na nashukuru kujumuika pamoja na nyie dada Rita na Yusta.
Rita pamoja na Yusta. Ndio.
Kwa kweli tunapozungumzia swala zima la uongozi kuna changamoto nyingi.
Tumsogezee microphone kidogo asikike vizuri. Swala nyeti hili.
Kwa kweli.
Kuna wabunge, mawaziri wanasikiliza huko.
Kuna
Makatibu wakuu wote wanasikiliza huko, wapate hii kitu kwa ajili ya kuwasaidia. Ndio.
Asante. Kwa hiyo ni jambo zito ambalo linagusa maisha ya ngazi tofauti tofauti, kuanzia kwenye familia mpaka maofisini huko.
Sawa.
Kwa hiyo tunapozungumzia uongozi tunazungumzia uwezo wa mtu kushiriki na kushirikisha wale anaowaongoza katika kupanga, kutekeleza na kufikia hayo malengo ambayo anayatafuta.
Ndio.
Mm.
Sasa tunafikiaje? Tunashirikishaje? Ndio hapo tunapokuja kupata viongozi wa aina mbalimbali, na mojawapo ya viongozi ambao tunawaongelea ni wale wanaotumia hofu, wanatengeneza hofu ili wao waogopeke kama
Mm, mm.
Wakidhani labda hiyo ndio heshima labda.
njia mojawapo ya kuwafanya wafikie malengo yao. Sasa
Ndio.
Oh.
hili lina madhara yake ni makubwa tu, na mojawapo la kwanza ni kutengeneza vinyongo na visasi.
Yes.
Wale watu unaowaongoza hawawezi kuwa salama kwa njia hiyo.
Mm.
Ndio.
Lazima wengine watakuwa na vinyongo, hawajaridhika hili, hawawezi kusema. Wakipata nafasi wakipata nafasi watafanya kisasi, wanaweza kufanyia jambo ili na we uharibikiwe.
Ujisikie kama vile ambavyo walijisikia.
Uisome namba eh.
Yes. Kuna mtaalamu mmoja alisema usicheze na mtu ambaye anaweza kukufanyia kisasi bila kufanya kitu chochote. So, maana wewe si unategemea, wewe si ni kiongozi,
Ndio.
Mm.
wale ni watendaji wako, kwa hiyo unategemea watafanya kitu. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua tu kuna nati mahali ifungwe, hafungi, anaacha afanye.
Mm. Sawa sawa.
Sasa matokeo yake sasa ni changamoto kubwa.
I say. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kutengeneza vinyongo na visasi ni athari mojawapo ya moja kwa moja ambaye kiongozi anayetumia staili hiyo atasababisha kwenye taasisi yake.
Ndio.
Mm.
Jambo lingine, unaua ubunifu. Manake watu watakuwa hawawezi kufikiria.
Sawa sawa.
Akili ya binadamu inafanya kazi katika mazingira ambayo pana amani na utulivu. Kwa hiyo wewe kiongozi ukitengeneza hofu, maana yake unasababisha watu wako watakuwa hawafikirii. Kitu ambacho amekuwa akifanya kwa ufanisi kwa siku zote, utashangaa anaanza kukosea,
Mm. Yes.
Anaharibu.
anaharibu, kwa sababu akili haifanyi kazi vizuri.
Ni kweli kabisa.
Jambo la tatu ni kukosa ule ushirikiano.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanakuwa hawawezi kushirikiana, maanake utatengeneza makundi ambayo kuna watu wataweza kuconnect na kiongozi waishi katika mazingira hayo waweze kuendelea, na kuna wale ambao hawataweza.
Mhm.
Sasa pale tayari wanatengeneza makundi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kiongozi anatarajiwa kutengeneza umoja katikati ya watu wanaowaongoza. Lakini sasa unapotumia hofu, maanake unawagawa watu.
Ndio.
Mm.
Si wote wataweza kuishi kwenye mazingira ya kutishiwa, nitakuachisha kazi, mimi ndio
Yes.
Ndio.
bosi, kwani umefanya hivi eh?
Niachishe babu.
Kwa hiyo kunakuwa na hizo changamoto nyingi.
Mm.
So kwa kuanzia hizo ni
Sawa. Mimi nikuulize kitu Msamati. Style.
Sijui style kwa neno zuri la Kiswahili tunatumia neno gani?
Kwamba ni mtindo wake wa kuongoza au?
Mtindo wake, mtindo wake wa kuongoza.
Why? Yani ni nini?
Mm.
Kwamba labda hayuko competent kwenye elimu, ni kuto
Sio kwamba hajiamini. Mimi nahisi kama vile
Kujiamini, kutojiamini ni sababu mojawapo,
kujiamini, hajasoma.
Mm.
Okay.
kwamba kwa kuwa hujiamini, una madhaifu yako, uwezo wako ni mdogo. Sasa ukiwaachia hawa huku chini wang'ae, wewe nuru yako inafifia.
Eh. Itafifia, ni kweli.
Sasa
Oh.
Unawadidimiza wale.
unawadidimiza wale. Kwa hiyo inakuwa ni mbinu mojawapo ya kuwadidimiza.
Yes.
Okay.
Nilishawahi kuwa na bosi wa namna hiyo. I say, nikasema kwamba mimi ndo nimekuwa mbovu kiasi hiki.
Ehe. Kwamba sifai.
Kwamba sifai.
Nitaharibu na wengine kama samaki vile mmoja akiwa.
Sasa na kitu ambacho namshukuru Mungu kwamba yule aliyekuwa bosi wangu kabla ya kwenda kwenye taasisi nyingine tuko na mahusiano mazuri. Kwa hiyo nikamtafuta. Nikamwambia hivi hivi bosi unanifuatilia sasa hivi? Nikamwambia mimi naomba unifuatilie katika hizi wiki alafu uniambie wapi nimeboreka, wapi nimepungua. Kuna kitu nataka unisaidie.
Na mrejesho ulikuwaje?
Unaona? Sasa yule bosi wangu akaniambia, siku hizi naona kama umeshuka. Nikamwambia bwana, mimi mwenyewe pia najiona, lakini Na hizi sababu ni 1 2 3 4 5 6. Yaani huyu bwana yani yeye yani kwanza yani anavimba yani ukitaka kulia hapana.
Mbabe mbabe.
Afu yeye mwenyewe hamna hata kitu yani.
Eti msamati au pia na ile maskini akipata,
Manake unakuwa limbukeni. Kuna wengine wanapata uongozi kwa neno lilikuwa linatumika zamani, ngekewa. Yani bahati, zari la mentali.
Ngekewa, zari la mentali.
Kwamba
Mbona zari la mentali?
yani unakurupuka huku na huku na fluku fluku, ghafla umetokea umekuwa kiongozi.
Yes. Ndio.
Sasa wanakujuaje wewe ni kiongozi?
We.
Lazima mabega yapande, lazima
Uwatetemeshe.
Okay.
uwatetemeshe.
Okay. Sasa Kuna jambo ninatamani kujua kwa huyo kiongozi sasa, ipi ule udhaifu wake ule, ili sasa aweze kumanage hawa watu, mwisho wa siku kampuni iweze kuingiza faida.
Kwa hiyo hiyo pia nayo inachangia.
Hiyo tukirejea, eh?
Sawa.
Yeah.
Mambo mawili.
Ndio.
Ndio.
Taasisi zinatakiwa zichukue kwanza hatua za makusudi ili kuandaa viongozi wao. Kwa hiyo viongozi wanaandaliwa, hawatokei tu, hawakurupuki tu. Kwa hiyo wanatengenezwa.
Hapo kwenye kuandaa.
Wanatengenezwa, wanazaliwa. Maana tunasemaga kiongozi anazaliwa.
Wanatengenezwa.
Yaani kazaliwa tu automatic ni kiongozi.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo kiongozi atavifanya kama kiongozi vitatokana na alivyozaliwa.
Kwa karma. Karma ile sasa
Okay.
Yes.
ndo tutasema.
Lakini kwa sehemu kubwa viongozi wanatengenezwa.
Kwa namna sasa hii
Okay.
Yeah.
taasisi hapo kwenye kumwandaa impeleke mafunzo. Kwa mfano sasa tunataka tumteue mtu ni
Mwenzangu.
Iko hivi. Unaweza ukawa na fundi mzuri.
naam.
Sawa? Lakini ukimteua yule fundi kuwa kiongozi, bado mawazo yake yako kwenye kazi yake ya awali ya ufundi.
Ufundi.
Vitu vitakavyobadilika pale, cheo, labda kamshahara, lakini ile tabia, ule mtazamo, bado atakuwa anawaza kama fundi.
Sawa sawa. Kifundi fundi.
Na shida yake ndio inaanzia hapo.
Oh, sawa.
Kwa hiyo ni lazima apate ile kitu kinaitwa transformation, mabadiliko ya kuwa kiongozi.
Okay.
Kwa hiyo hapa ndio swala la kutengeneza linapoingia.
Sawa sawa.
Yaani kwa hicho tulichokisema.
Ndani na mafunzo ya nje.
Okay.
Mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi. Mafunzo ya muda mfupi ndio yenye tija zaidi kwa sababu mara nyingi yanatokea mahali pa kazi.
Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa unawafundisha mfululizo mara nyingi, wanarejea, wanapata ushauri, wanapata maelekezo, wanakaa darasani, wanajifunza, lakini wakiwa mahali pa kazi.
Ndio.
Wanasema 70% ya ujuzi, weledi na kila kitu unatengenezwa mahala pa kazi.
Okay.
Asilimia kidogo kutoka nje. Kwa hiyo hapa tunapowapeleka labda nenda akasome degree ile au kozi fulani nje ya muda mrefu, hiyo ni mipango ya muda mrefu.
Sawa sawa.
Lakini mipango thabiti ni ile ya ndani. Kwa hiyo lazima ujue kuwatengeneza viongozi wako.
Sawa sawa.
Sasa kwa taasisi ambayo haifanyi hicho ulichokisema, athari yake ni nini?
Athari yake
Kuanzia kwenye taasisi yenyewe pamoja na wale wafanyakazi ambao wako ndani wataongozwa na ule kiongozi ambaye ameteuliwa.
inakuja kuonekana kwenye tija na ufanisi.
Sawa sawa.
Kila mtu kwa nafasi yake anatakiwa kuleta kuleta tija na ufanisi. Kila mtu kwenye nafasi yake.
Ndio.
Wale walio kwenye nafasi za uongozi walete tija na ufanisi, na hao ambao wako chini wanaongozwa, kila mmoja kwenye nafasi yake alete tija na ufanisi.
Kwa mfano kama sisi kwetu hapa kuanzia kule getini ulikoingilia.
Kuanzia getini wanafundishwa namna ya kupokea wageni, namna ya kuhudumia.
Good.
Kila mmoja tunataka kuona ule ufanisi. Kwa hiyo sasa kunapokuwa hakuna mafunzo, ndio sasa tunapata changamoto nyingi, picha linaanzia.
Picha linaanza.
Kwa hiyo kiongozi unakuta anashindwa kuongoza kwa ufanisi kwa sababu hamna mahali pa kuangalia kwamba hapa niko sawa, hapa siko sawa.
Ndio.
Sawa sawa.
Mi kuna kitu kimoja kinanisumbua kwa wamiliki ambao wamewateua nafasi wa kuwawakilisha.
Wajasiriamali zaidi.
Maana kwa mfano kama sisi hapa uwezo una lako jambo moja kwa moja unaenda kwa mkurugenzi kule juu.
Kwanza pale lazima basi wakuulize shida gani?
Umeona eh? Sasa akiwa huyu kiongozi
Shida yako ndio itafanya uruhusiwe ama usiruhusiwe.
Kwenye mawasiliano.
Ndio.
Mawasiliano yana njia zake za kufanya. Na kikubwa ni utamaduni wa kila taasisi. Kuna taasisi nyingine wako wazi. Yaani kuanzia juu mpaka chini unaweza ukawasilisha wazo lako kwenye vikao vya kawaida, kwenye mahali binafsi ukapeleka kwa kiongozi wako na ikapokelewa na isichukuliwe kitu kibaya.
Yes.
Ndio.
Swala ni utamaduni wa taasisi na namna ambavyo wamejiwekea misingi ya mawasiliano.
Sawa sawa.
Sasa kuna wengine misingi ya mawasiliano huwa imefungwa.
Ndio.
Kwa Kwa hiyo hamna namna unaweza kufikisha. Kwa hiyo unakuta siku hizi mitandao iko wazi,
Watu wanabustisha huko.
Wanapeleka tu, wanabutuka
mitandaoni.
Sasa mimi kitu kimoja huwa nauliza, yani ukiachana huo utamaduni wa hizo taasisi kuweka huo mfumo wa mawasiliano kwamba hawa
tu huko mitandaoni.
Inategemea na taarifa wanazozipata na kama wanazipata. Kama wamejiwekea namna ya kupata zile taarifa ambazo zinashauri. Wengine wanaweka viboksi vya maoni kwamba ukipita hapo mfanyakazi akitaka kushauri kitu unadumbukiza pale.
Anatumbukiza.
Changamoto kubwa inakuwaga namna ambavyo sisi wafanyakazi, kwa sababu ziko taasisi ambazo zimeweka vitu vyao wazi, lakini sisi sasa wafanyakazi tunatumiaje hiyo fursa?
Sawa sawa.
Tunatumia kukosoa zaidi kuliko kujenga.
Sawa sawa.
Tunatumia kuumiza mtu zaidi kuliko kumsaidia.
Sawa sawa.
Oh.
Kwa hiyo mara nyingine ukiwa huku juu kuna vitu hutaki kusikia. Unaangalia vitu vichache tu, napata hela yangu, napata. Mambo yanaenda, yanaenda. Sasa huku yanaendaje? Hawa ndio wateua watashughulika navyo hivyo vitu.
Sitaki kujua. Wao washughulike nayo.
Ndio.
Nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo sasa wamiliki na nini inabidi sasa washuke mpaka chini
Yani sasa hapo
Yeah.
sasa.
yani sasa kwa hawa viongozi wenye
Kwa ushauri
Kwa
hii shida,
viongozi kwanza, kwa viongozi wenyewe wenye shida, kwa sababu mwenye shida mimi najijua kabisa, kama mimi nina gubu, mimi ni kiongozi lakini nina gubu, anajijua.
taasisi
Lakini pia na wale ambao ndio wamiliki wa hayo.
anajijua, wamiliki wanapowapa nafasi wale viongozi.
wamiliki. Hapa mimi nawapa J3 tu.
Sawa sawa, J3.
J3. Note it down.
J3.
Let me note it down.
Cha kwanza jitathmini, J ya pili jitambue, J ya tatu jiongeze.
Okay. Ndio. Jitathmini, jitambue.
Jitambue, jiongeze. Kwa hiyo kama unaishi bila kujitathmini, hauwezi kujua mapungufu yako. Hauwezi kujua nafasi yako unaleta shida kwa kiasi gani kwa watu wako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye swala la kujitambua, lazima utambue umuhimu wa nafasi yako, kwamba inachezaje kwenye taasisi hii kama kiunganishi wa wenye kampuni na wewe na wafanyakazi unaowaongoza. Lazima utambue umuhimu wa nafasi yako.
Sawa sawa.
Lakini pili, utakapokuwa umeshafanya hayo mawili ya kwanza, yatakupa mwelekeo nini cha kufanya. Kwenye kujiongeza lazima uchukue hatua sasa. Kama kuna mahali unatakiwa upunguze, uondoe staili ya hofu, uweke staili ya upendo, ukaribishe watu, ulete ushirikiano, fanya hivyo, chukua hatua za madhubuti.
Sawa sawa.